Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, yani kila mtu ataonja testi ya mauti. Tuna masikitiko makubwa sana sisi Waislamu wa Malindi kutangaza kifo cha ndugu yetu aliyesilimu tarehe 7 Disemba 2020, wiki iliyopita, mpaka tarehe ya leo tarehe 13 siku ya Jumapili Disemba 2020. Leo ametuacha daktari maarufu, daktari aliyekuwa akijitolea katika jamii yetu ya Kiislamu mpaka watu wakawa huwezi kujua huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, ambaye kwamba si mwingine isipokuwa ni almarhum Dr. Daud. Kwa jina la kabla hajasilimu alikuwa akiitwa Dr. David Kariuki Ngogoyo, kwa jina ambalo kwamba maarufu tunalolijua mitaani sisi watu wa Malindi, Dr. Bichwa. Leo amefariki hapa Taufik Hospital, na tuwatangazia ndugu zetu Waislamu tujitokeze kwa wingi Masjidul Jamia, wakati wa salatu dhuhri ndiyo maiti itaswaliwa na kuzikwa. Twaomba tujitokeze, ndugu yetu kama huyu aliyekuwa ametumikia Ukristo na makanisa kwa muda wa uhai wote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampenda kwa muda wa wiki moja, kusilimu kwake akiwa ni mgonjwa mpaka kuzikwa kwake ni leo twenda kumzika. Ni haki ya kila Muislamu kumzika Muislamu mwenzake, kumswalia Muislamu mwenzake, kuoshwa maiti. Leo tujitokezeni kwa mahaba ya ndugu yetu kama huyu ambaye kwamba yuko tohara, yuko safi, aliyesilimu juzi ndani ya magonjwa yake, yuko kitandani mpaka tarehe ya leo hakuinuka kwa magonjwa yake kama yale, akiwa yuko tohara. Siku zote twaomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema, na hakuna mwisho mwema kama huyu. Leo tumempokea katika dini yetu, ni ndugu yetu, lakini hii haki yake ya mwisho. Tujitokezeni kwa wingi, tumzikeni ndugu yetu kama huyu. Hatukupata kumwona nje kumcongratulate kwa kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini tuoneshe mahaba yetu ya kumpokea ndugu yetu kama huyu, kwenda kumzika ndugu yetu kama huyu. Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.